Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga amepokea msaada wa madawati 300 kutoka kwa balozi wa Kuwait nchini Jasem Al-Najim kama juhudi za kuisaidia serikali kutatua changamoto ya upungufu wa madawati katika shule mbalimbali nchini.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akipokea madawati hayo, Balozi Mahiga amesema madawati hayo yametolewa kuunga mkono hatua ya Rais Dr. John Magufuli kupanua wigo wa elimu kwa kutekeleza sera ya elimu bure hapa nchini.
Na sisi wenyewe wa Tanzania tuchangie. Aliwahi kusema hakuna nchi yenye mbao kama Tanzania, lakini inakuwaje pamoja na miti yote hii ambao hatuna madawati? Kwa hivyo tujipange, na kwa hatua hizi za awali tusaidiane na marafiki zetu, na nchi ya kwanza kuitikia wito huu ambao niliutoa kama wizara imekuwa ni Kuwait. Wanatupatia madeski ya awali 300, lakini pia wamesema wako tayari kuendelea kutusaidia katika sekta hii ya elimu, sio tu kwa kutupa madeski, lakini kupanua wigo wa ushirikiano katika kutoa huduma muhimu.
Balozi wa Kuwait Jasem Al-Najim amesema nchi yake inaunga mkono jitihada za Rais Magufuli na hivyo nchi yake itaendelea kuisaidia Tanzania katika kuimarisha uhusiano uliopo. Nchi ya Kuwait inakuwa ya kwanza katika kusaidia kutatua changamoto za ukosefu wa madawati hapa nchini.